Sasa Mtume, mimi nilikuwa mlevi, ndiyo, ndani ya miaka 20.
Mlevi. Aha.
Wakati kipindi kile cha saa 3 usiku Komboa Familia, ukisema inua maji juu, mimi nilikuwa nainua chupa ya bia.
Ilikuwaje? Ulikuwa unasikia kuinua tu chupa ya bia?
Yaani mimi nilikuwa najisikia tu niinue chupa ya bia, maji naweka pale pembeni kwenye TV.
Aha.
Ukisema fungua kunywa kidogo, mimi nafungua chupa ya bia na kunywa kidogo.
Miaka 20 wewe ni mlevi.
Mlevi kabisa.
Unaishi wapi?
Naishi Kagongwa Kahama.
Ndio. Sasa
Sasa nikawa nafuatilia hivyo hivyo maombi nyumbani, mimi wananisema sana. Nikawa nafuatilia maombi, nachukua maji na mafuta na kunywa, muda mwingine naoga. Baadaye kuna siku tena ukawa unaombea tena maji, ukawa unagusa watu wa Zoom. Mimi nikawa nimeshikilia ile chupa ya bia, nimeegemea kabisa TV hivi.
kwenye Zoom
Sasa ukasema hivi, fungua hayo maji kunywa. Nikafungua ile chupa ya bia, ile nataka kunywa tu ikapasuka.
ikapasuka yenyewe. Aha.
Tokea hapo Mtume, mimi hata nikisikia mtu hivi yani ananuka pombe ananikera mno.
Ukisikia tu mtu anakunywa pombe.
Yaani ananikera sana.
Aha.
Aya, ushuhuda wangu wa pili Mtume, mimi tokea mwaka 2012 nilifanywa operation ya kizazi, nikaambiwa kwamba nimetolewa kizazi kabisa. Sasa mimi nikawa sasa nimetolewaje kizazi, mbona sijasaini? Nikawa naendelea kufuatilia hospitali, naambia bwana wewe huna kizazi. Nikaendelea kuwa na kunywa pombe tu hivyo hivyo. Sasa baadaye ndugu zangu wakawa wananiambia uende kwa Mtume Mwamposa atakuponya, maana mimi familia yangu yote wameokoka.
Aha. Ndio.
Mimi nikawa naona kama vile wananichanganya. Baada ya hapo sasa nikaona ngoja nianze tu kuamini. Baada ya kuanza kuamini sasa ndo pombe nikaacha hapo. Pia nikaja tena nilivyoacha pombe nikaenda hospitali kwenda kupima. Nikaja kuambia kwamba mbona dada huna tatizo, kizazi mbona kipo. Wakati huo nilikuwa sioni siku zangu.
Baada ya maombi wakasema kizazi kipo.
Baada ya maombi. Sasa nilikuwa sioni.
Ulikuwa huoni siku zako. Ndio.
Ule mkesha wavuka na chako, nilikuwa niko na mme wangu ndani, umeme ukakatika, ikabidi tuanze kufuatilia kwenye simu.
Aha.
Tukawa tunasikiliza tu kwenye simu, mara tena bando likatuishia. Ikabidi nimpigie bibi yangu sasa huko Morogoro, akatusikilizisha kwenye TV huku sisi tunasikiliza kwenye simu.
Kwenye simu.
Kwenye TV ya bibi Morogoro, sisi tuko Kahama.
Ndio.
Sasa vile unamaliza maombi pale kuvuka na chako ile, mara na mimi nikaona siku zangu.
Pale pale.
Ndiyo.
Pigieni Yesu makofi. Waliokuambia wametoa kizazi ni nani? Waliokuambia, nani alikuambia wametoa kizazi?
Hospitalini walikonifanyia operation.
Wakasema huna kizazi tena.
Ndiyo.
Na ukaacha kuona siku zako.
Nikaacha kuona.
Baada ya kufuatilia maombi ya mkesha, ukaanza kuona siku zako.
Ndiyo.
Kizazi kimerudi hakijarudi? Nani amekuponya?
Na nilienda kupima kabisa na mume wangu tulienda.
Ukaenda hospitali. Kipo.
Ndiyo.
Malizia basi.
Haya, baada ya hapo Mtume, mimi nilikuwa kila nikipata hela na mume wangu hivi, hamna, yani hatufanyi chochote. Alafu pia yani tukikaa hivi na mume wangu mchana tunapatana. Usiku sasa ngumi.
Rudia. Mchana mnapatana,
Yaani mchana hivi tunakula pamoja, ikifika tu usiku, yani sisi ngumi, yani kesi kila siku kwa wazazi. Ugomvi, yani ngumi kabisa, vichwa anapigwa, yani tafalani.
mnapigana vichwa. Mchana mna amani, mna furaha.
Yani tuna amani, tunaweza tukakaa meza moja tukala pamoja. Ikifika usiku yani tafalani, ugomvi, yani unapoanzia kitu kidogo tu mnagombana ngumi.
Aha. Aha.
Aya, mnaweza mkafika siku moja labda mnaelewana hivi, mkienda chumbani mume wangu umeme hamna.
Aha.
Sasa nikamwambia mume wangu tujiungamanishe tu, mimi nyumbani wamenielekeza hii madhabahu. Akasema sawa mke wangu, ngoja niwe na imani. Haya, tukaendelea hivyo hivyo hivyo, tukateseka mno. Sasa hii juzi hapo ulivyosema unafungua hema jipya, Mume wangu akaniambia hapa haiwezekani, twende huko huko Kawe.
Twende huko huko.
Tukaondoka. Kwanza njiani kwenyewe tusemeshani kwenye gari.
Eh?
Tumekaa siti moja lakini kila mtu kivyake. Mimi nimetoka natapika kahama, sio kawaida mpaka nafika hapa natapika tu. Sasa nikafika hapa akanihurumia, nikawa nimechoka sana. Tumeenda guest tena tukagombana tukapigana.
Guest. Ah. Aha.
Sasa mwenzangu sijui alikuwa amewahi kupokea sana uponyaji, akakimbilia huku.
Akaja.
Alivyokuja huku ule usiku, bahati mbaya kulikuwa hakuna watu wanakesha. Mimi sasa nikaanza kuwa nampigia simu namtumia message, lakini huku mimi nilikuwa nimebeba akiba ya mafuta nikawa natumia.
Ndio.
Sasa alivyorudi akaniambia mimi sitaki kabisa kusema na wewe. Aya, asubuhi tukaja huku. Kwanza kuja huku kwenyewe mimi nikawa naogopa kukaa kwenye viti huku. Kandamsha asubuhi nikamwambia mimi siendi. Mpaka imefika saa 12 mimi ndo nikanyanyuka nikaja. Ananisogeza huku mbele, mimi nakataa kabisa, nakimbia. Akanibembeleza, ikabidi sasa nikasema tu nisogee. Nimesogea huku lakini natetemeka, nalia kabisa. Mtume baada ya hapo nikajikuta tu mimi nalia peke yangu, nalia peke yangu. Mwisho wa siku ile hali ikakata, tukatoka hapo na mume wangu tumeelewana mpaka sasa hivi tuna amani toka tulivyokanyaga hapa.
Mambo ni mazuri sasa. Mambo ni mazuri sasa.
Mambo mazuri kabisa.
Yuko wapi yeye?
Yuko amekaa hapo.
Mwambie switi wangu njoo.
Baby wangu njoo.
Njoo, njoo brother. Njoo hapa nyinyi mnaosimamia. Sawa sawa. Wanajiunganisha. Umefurahi?
Nimefurahi
Anasema kama unapigana vichwa ngumi na mkeo.
sana. Vibaya sana.
Kwa nini?
Wakati mwingine unakuwa uko sawa ila yeye anazidi kukupinga au mimi au anapinga kile ambacho unamwelekeza.
Anakupiga.
Kwa
Unamwelekeza anakupinga.
hiyo anakupinga. Kwa hiyo hata kama yeye akiwa sahihi ila mimi tena nageuka kuwa kumpinga. Kwa hiyo ndo hali inapelekea kwa hivyo.
Baada ya upako sasa hakuna tena hiyo hali ya kupingana.
Mpaka sasa naona amani na nafurahia naye.
Mnafurahia. Unataka mtoto gani?
Wawili.
Mwakani majira kabla haya mtakuwa na watoto wawili. Haleluya. Ah, na huku bado eh? Inueni juu. Baba, naachilia baraka ya partners.